Kiwango ambacho taaluma ile inaturuhusu sisi tutoe. Afya ya ndugu yetu Lissu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Lissu alihitaji upasuaji mwingi sana wa maeneo mengi ya mwili wake ambao ulijeruhiwa na risasi zilizoingia na zilizotoka. Nimesema siku zote ni miujiza na imeendelea kuwa miujiza. Kama ambavyo mmeomba na Mungu ameitika sala zenu, amempigania sana. Amefanyiwa upasuaji aina kadhaa mara 17 mpaka dakika hii. Sio kitu cha kawaida. Amepewa damu nyingi kuliko mgonjwa mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuingia kwenye hospitali ya Nairobi kwa miaka 20 iliyopita. Amekuwa ICU kwa muda wote alikokuwa Nairobi. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa. Viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa, sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari katika ngazi zote. Kwanza wale waliofanya kazi katika awamu ya kwanza kwa maana ya Dodoma Hospital, waliowezesha kuokoa maisha yake katika hatua ya kwanza. Ilikuwa jopo la madaktari wengi kwa kweli ile siku ya kwanza ya tukio. Aidha tunashukuru jopo la madaktari wa Nairobi Kenya ambao walifika 12 hatimaye katika kumhudumia sehemu mbalimbali za mwili wake, ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana katika mazingira magumu kuokoa maisha ya kamanda wetu. Na hospitali ya Nairobi imefikisha awamu ya pili ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Awamu ya kwanza ilikuwa Dodoma ambako kulikuwa kuna kazi ya uokozi. Awamu ya pili imefanyika Nairobi ambako ilikuwa ni kazi ya uokozi na kazi ya kuponya, ya kutibu. Najua madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunavyozungumza, baada ya wiki moja na kwa kadiri madaktari watakavyoshauri, lakini kwa hali ya sasa na makubaliano ya sasa ni katika kipindi cha wiki moja Mheshimiwa Lissu atamaliza awamu ya pili ya matibabu yake ya Nairobi, na kusudio ni kumpeleka kwenye awamu ya tatu ya matibabu ambayo itafanyika nje ya Nairobi. Kwa sababu za kiusalama, katika hatua ya sasa hatutaeleza anakwenda wapi, lakini itoshe tu kuambia kwamba ataanza awamu ya tatu na ya muda mrefu ya matibabu katika hatua inayoitwa rehabilitation. Mambo ya physiotherapy, mazoezi na nini, na kuendelea kutibu majeraha yake. Kwa hiyo atakakokwenda kutibiwa hilo litatangazwa kwa wakati muafaka, lakini itoshe tu kusema katika kipindi kifupi kijacho kabla ya mwisho wa mwezi, ni matumaini yetu kwamba Mheshimiwa Lissu ataweza kuruhusiwa kutoka hospitali ya Nairobi kwenda kuendelea na matibabu mengine ya awamu ya tatu Nchi nyingine, sio Tanzania, na sio jirani, ila kwa sababu za kiusalama kama nilivyowaambia, katika hatua ya sasa tunaomba nisilizungumze hilo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya mgonjwa. Kama kawaida, najua vyombo vya habari vimespeculate, watu wameandika kwa sababu kuna hiyo kiu. Mtusamee sana kwamba hatukufanya makusudi, ila tuliamini katika kumshughulikia mgonjwa kuliko kuhabarisha umma, na umma wakati mwafaka tutawapa taarifa za kina za kiuhakika kama ambavyo nawapa sasa hivi. Kwa hiyo niendelee tena kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na sasa nizungumzie jambo lingine. Michango imeendelea kutolewa na taasisi na watu mbalimbali. Kwa kweli tunawashukuru sana Watanzania wote wa itikadi zote wenye mapenzi mema walisimama na sisi, walisimama na familia, walisimama na mgonjwa wetu. Tumepokea michango mingi midogo midogo kama nilivyosema katika press conference ya kwanza, ambayo hatimaye imewezesha kwa kiwango kikubwa kusaidia matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na hapa ningependa niwatajie michango ambayo tumeshaipokea mpaka dakika hii, alafu vile vile nitaeleza matumizi ya msingi yaliyofanyika katika kutokana na fedha hizi pamoja na fedha nyingine ambazo chama kimejaribu kuzipata. Tulivyokuwa Dodoma siku ya kwanza kabisa ya tukio, kwa sababu waliokuwa jirani na Mheshimiwa Lissu wakati ule walikuwa ni wabunge wa Chadema, tulikubaliana wabunge wa Chadema waanze kutoa michango ya haraka kama kundi la kwanza lililokuwa jirani sana na Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hadi tunapozungumza wabunge wa Chadema wameshachanga shilingi milioni 48,465,000. Hii ni michango ya waheshimiwa wabunge kwa mbunge mwenzao. Wako wananchi na viongozi wengine wa chama kupitia makundi mbalimbali ambao vile vile walichanga kupitia kwa wabunge, na Mheshimiwa Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini akikusanya michango hiyo kupitia kwa kundi la wabunge, lakini kutoka nje ya wabunge. Kundi hili mpaka dakika sasa limechanga shilingi milioni 24,200,000. Wanachama mbalimbali na viongozi wetu na wapenzi na familia nao walichanga. Tulikubaliana tutengeneze akaunti ya maalum ya chama ambayo ingefanya collection ya fedha hizi. Mtakumbuka mara ya mwisho nikifanya press conference niliwaambia kwamba michango ilishafika almost milioni 50. Mpaka leo michango katika akaunti hii ya CRDB zimeshachangwa shilingi milioni 90,857,217. Kuna michango iliyotolewa na wabunge wote kwa kukatwa nusu ya posho zao za siku, wabunge wote wakiwemo tena wa Chadema, wakiwepo wa vyama vingine ambavyo tuko navyo bungeni, kwa maana ya Chama cha Wananchi CUF, kwa maana ya ACT Mheshimiwa Zitto ilikuwa pale, kwa maana ya NCCR Mageuzi na vile vile Chama cha Mapinduzi, ambako mara ya mwisho nililalamika kwamba fedha hizi hazijatumwa. Hatimaye zilitumwa na zilipokelewa. Kundi hili lilitoa michango ya jumla shilingi milioni 43. Wako wa Tanzania kwenye anga za kimataifa, diaspora, ambayo vile vile walichangia fedha katika kutibu Mheshimiwa Lissu. Hawa wa Tanzania walichanga fedha kupitia akaunti maalumu iliyoitwa GoFundMe. GoFundMe, ambao walichanga fedha kuanzia vyanzo vyao mbalimbali nchi mbalimbali.
Na hatimaye walikusanya jumla ya dola za Kimarekani 29,700. Nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza, waheshimiwa dada zetu na washikaji zetu wengine walitusaidia, kina Mange Kimambi, walifanya kazi kubwa sana ya kufanya kuhamasisha kupitia mitandao mbalimbali ya kimataifa. Tunapenda kuendelea kuheshimu wajibu waliochukua. Kina Wema Sepetu walifanya kazi kubwa ya kuhamasisha, na wapenzi wetu wengi kwa kweli kwenye mitandao tuliweza kupata jumla ya dola za Kimarekani 29,700. Wako wafanyabiashara waliotuchangia wadogo wadogo wakati, na hawa wengi wao walichangishwa na Mheshimiwa Lema, mbunge wa Arusha, na ndio sababu nilimtaja Lema kwa sababu nilikuwa namjua yuko kwenye orodha yangu, pamoja na wengine ambao walitoa michango kwa njia mbalimbali hata kule Nairobi, Wakenya waliotuchangia. Katika ujumla wa kundi hili tumepata kama dola za Kimarekani 18,000. Kwa hii ni michango mbalimbali ambayo imetolewa na Watanzania na wasio Watanzania mbalimbali ambao walipenda kwa kweli jambo hili la kumtibu Lissu lisikwame kwa sababu ya kukosekana kwa fedha. Wale wa Marekani walisimamiwa na ule mfuko ulioanzishwa. Kamanda wetu anaitwa Liberatus Mwang'ombe, anayekaa Marekani, alikuwa mstari wa mbele sana kuwezesha kufungua akaunti ile, kusanya fedha zile, na hao dada zetu walisaidia kufanya kampeni. Kwa kweli kwa kampeni shirikishi, lakini namshukuru sana Libe na timu yake yote ya Watanzania wanaoishi Marekani wenye matawi ya Chadema wa Washington DC, wa Atlanta Georgia, wa Tanzania wa maeneo mengine katika Marekani, Uingereza, South Africa, Ethiopia, kwa kweli maeneo mengi, na orodha nzima ya kila aliyechangia tunayo, japo kuna wengine hawataki watajwe, lakini kwenye kumbukumbu tutaiweka ili kutambua michango yao ya kila mmoja ambaye alitoa sentano yake kusaidia jukumu hili. Niombe tena Watanzania waendelee kutupigania, waendelee kumpigania Mheshimiwa Lissu. Bado matibabu yake anamaliza awamu ya pili, anakwenda awamu ya tatu, lakini bado zitahitajika fedha nyingi, kwa sababu hata mpaka sasa hivi bado fedha hazijatosha. Gharama za matibabu. Na hapa nitazungumza gharama za matibabu tu, wala sizungumzi gharama za ndege, sizungumzi gharama za malazi, sizungumzi gharama nyingine zozote. Nazungumza gharama za matibabu peke yake. Na gharama hizi ni mpaka tarehe 12 mwezi wa 10 majuzi, siku ambako niliondoka Nairobi kuja Tanzania. Matibabu ya Mheshimiwa Lissu kwa muda kwa mwezi Septemba yalitumia jumla ya shilingi za Kenya 10,687,316, ambazo kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola za Kimarekani 106,873. Kwa fedha za Kitanzania zidisha mara 2,250. Kwa mwezi Oktoba hadi naondoka Nairobi, gharama ya matibabu ilikuwa ni 3,020,000 ya Kenya. Kwa hiyo kwa ujumla wa miezi hiyo mpaka tarehe 12 juzi, gharama ya matibabu ilishafika fedha za Kenya shilingi 130,000 milioni, fedha za Kenya 13,708,156, ambazo kwa rate ya dola moja ya Marekani sasa na shilingi 100 za Kenya, kwa rate hiyo ya exchange maana yake ni kwamba ni sawasawa na dola 130,000, ni sawasawa na dola 137,856. Hizi ni fedha za matibabu yote. Wenzetu wa Kenya wana tamaduni tofauti na wa kwetu.
Naposema fedha za matibabu hazimaanishi vile vile na madaktari. Madaktari wote wanaomhudumia wana fedha zao tofauti. Kenya unakwenda hospitali, kwenye private hospital za Kenya. Ukienda hospitali inakupa kila kitu kama uko kwenye private care. Wakishakupa kila kitu, madaktari wanateuliwa jopo la madaktari kukuhudumia kutokana na matatizo yako. Kila daktari anapokuhudumia kwa masaa fulani anachaji fedha zake binafsi. Kwa hiyo kila daktari wa Kenya ni kampuni in himself. Mwisho wa siku kila daktari anatoa bili yake kwa namna ambavyo ametumika katika kukuhudumia. Hadi siku ya tarehe 12 mwezi wa 10, gharama ya madaktari waliomtibu Mheshimiwa Lissu ilikuwa ni sawasawa na fedha za Kenya shilingi 4,644,000. Hili ni jopo la madaktari 12 wa fani mbalimbali ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana kupigania maisha ya Mheshimiwa Lissu. Sasa kwa dola za Kimarekani hizi ni sawasawa na dola 46,440. Hizi ni fedha tu za kulipa madaktari bingwa mbalimbali ambao walikusanywa Kenya nzima kuja kujaribu kumhudumia na kumwokoa Mheshimiwa Lissu, na tunawashukuru, japo gharama ni kubwa, lakini sio kubwa kama maisha ya ndugu yetu Lissu. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kwa ujumla wake hadi tarehe 12 mwezi huu wa 10, gharama ya madaktari pamoja na matibabu, theater, pharmacy, department ya radiology, maabara, damu, kila kitu combined pamoja na mahali pa kulala ni jumla ya fedha za Kimarekani milioni 18, fedha za Kenya milioni 18,352,156 hadi tarehe 12. Sasa hizi fedha kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola 183,521. Ni fedha nyingi. Kwa hela za Kitanzania, nitaomba ndugu yangu mwalimu apige kwenye kalkuleta, dola 183,521 zidisheni mara 2250.